Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuifikia siku hii ya leo, ambao leo tutakuwa na mwendelezo wa mada yetu tuliyoianzisha katika kuizungumzia eda. Na tunafanya hivi ili sisi wanaume na wanawake tuweze kuelewa nini eda. Kama nilivyosema mwanzo, kuna baadhi ya wanaume akishamwacha mwanamke siku hiyo hiyo anamfukuza, anamfunganyia vitu vyake, aondoke aende kwao. Sheria haiko hivyo. Sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mke ukishamwacha anatakiwa akae pale kwa muda wa hedhi tatu au miezi mitatu, kutegemea na mwanamke huyu yupo katika hali gani. Kama ni katika waliokoma, tukasema atakaa miezi mitatu, na kama ni katika wale ambao kwamba bado wanaingia katika muda, yeye atakaa tahara tatu. Hiyo ni darsa iliyopita, tumeeleza vizuri, walioelewa wameelewa, na wale ambao kwamba hawakuelewa ni wajibu wao kuisikiliza mara kwa mara ili wapate kuelewa. Sasa leo tutaingia katika kuelezea, je, wanawake hawa baada ya kuachwa kuna kitu gani kinafuatilia? Wanatakiwa wahudumiwe au wasihudumiwe? Tutaanza na mwanamke ambaye kwamba ameachwa talaka moja au talaka mbili. Asema hal lilmutaaddati raj'iyya annafaqa, je, ana mwanamke aliyeachwa talaka moja au talaka mbili, yule mume analazimika kumuhudumia mwanamke huyu kwa chakula? Jawabu asema naam, ni wajibu kwa mume kumhudumia mwanamke huyo. Tajibu laha nafaqatu, ni wajibu mwanamke huyo apewe chakula. Liannaha fi hukmi zauja, kwa sababu yeye yupo katika hukumu ya mke, yupo katika hukumu ya mke. Ina maana hata kama ule mume atakufa kabla ida yake haijamalizika, mwanamke huyo ana haki ya kurithi, kumrithi huyu mwanaume. Na huyu mwanaume naye vile vile, kama mwanamke aliyekufa ana mali lakini alikufa akiwa katika eda, na huyu mwanaume naye ana haki ya kurithi fungu lake kutoka kwa huyu mwanamke aliyekufa. Kwa hiyo ni wajibu kwa mume kumhudumia huyu mke aliyemwacha talaka moja au mbili, ni wajibu kumhudumia, liannaha, kwa sababu yeye fi hukmi zauja, yupo katika hukumu ya mke. Ila isipokuwa hata muhudumia mwanamke huyo inkanati nashizatan, ai inkanati zaujatu nashizatan, atakapokuwa mwanamke huyo ni nashiza. Mwanamke nashiza ni yule ambaye kwamba ametoka katika twaa, kwamba mumewe akimruhusu, mume akiomba ruhusa kwa mume, mume akakataa, yeye anatoka. Labda kamkataza, bwana, mimi sitaki uende kwenye madisko bwana, yeye mume hayupo, anakwenda kwenye madisko. Yaani kila ambacho anachoamrishwa na mumewe yeye hatekelezi, kwamba anampinga mumewe, anafanya vile anavyotaka yeye. Mwanamke huyu anaitwa nashiza. Kwa hiyo ila isipokuwa inkanati zaujatu, atakapokuwa mwanamke huyo nashizatan, ametoka katika toa, ametoka katika toa ya mume. Kabla talaqiha, kabla ya kuachwa kwake, alikuwa ameshatoka katika toa ya mume zamani, kwamba hamtii mumewe, kila anachomkataza anafanya, anachomwamrisha yeye anafanya kwa wakati wake. Basi huyu ametoka katika toa ya mume wake, mwanamke huyu hatahudumiwa. Au fi athnai iddatiha, Au alianza unashiza huo alipoingia katika mambo ya eda, ataka kumkomesha yule mume, mimi kashaniacha huyu. Kwa hiyo anatoka anavyotaka, anakwenda anarudi usiku, akija huko mara kalewa na nini, yupo katika eda, lakini ndio kaanza tabia hizi. Huyu pia hatalazimika kuhudumiwa na yule mume. Tasema fala nafaqata lahu laha, mwanamke huyu atakuwa hana kuhudumiwa, maanake hatahudumiwa na yule mume hina idhin, wakati huo. Wakati huo akishaingia akawa katika nashiza, katoka katika twaa, basi huyu hatahudumiwa. Lakini kama ameachika, lakini yupo katika twaa ya mume, anamsikiliza mume wake, anamsikiliza huyu mtalaka wake aliyemwacha, anamsikiliza bwana, usitende fulani, usifanye hivi, afanye nini, huyu mume atalazimika kumhudumia mwanamke huyu mpaka itakapomalizika ida yake. La kabla hajamalizika wakarejeana, itakuwa ahlan wa sahlan. Asema kama fi zaujatin nashizati, kama vile katika mwanamke nashiza ambaye hajaachwa, mwanamke ambaye hajaachwa ametoka katika toa, huyu pia sisi wanaume hatutakiwi kuwahudumia wanawake wa aina hiyo. Lakini japo kwamba sisi hatufanyi hivyo, kwamba kuna watu wake zao ni wabishi, wake zao wametoka katika toa, wake zao wanafanya mambo sio ya kumdhalilisha mume. Lakini wanaume tuna huruma, bado tunawahudumia, kwa sababu unafikiria sasa nisipompa chakula huyu na pale kuna watoto itakuwaje? Kwa hiyo lazima utahudumia kwa sababu ya kuangalia watoto wako, lakini wakati mwingine pia huruma inakujia, unashindwa kufanya hivyo. Lakini sheria inasema mwanamke akitoka katika toa ya kumtii mume, mume hana haki wala hatalaumiwa kwa kuto kumhudumia huyo. Anaweza asimhudumie, na hata kama akienda kwa kadhi kushtaki, mume yule akienda akizungumza, yule bwana huyu katoka katika toa, hanisikilizi na hivi na hivi, mume atasema sahihi unapofanya, yule kadhi atasema ni sahihi unapofanya. Ila isipokuwa inadat, ikiwa atarudi mwanamke huyu ila toa, katika toa ya kumtii mumewe, atakuwa ni mwenye kuhudumiwa na yule mume au na yule mtalaka wake. Wa hal lilmutaaddati albaini nafaqa, je, ana mwanamke anayekaa eda ya talaka tatu anatakiwa ahudumiwe huyu mwanamke? Jawabu likaja, la tajibu laha nafaqatu, mwanamke huyu si wajibu kumhudumia maadamu kata talaka tatu, hakuna huduma pale. Illa an takuna hamilan, ila kama atakuwa ni mjamzito mwanamke huyu, fatajibu nafaqatu laha, itakuwa ni wajibu kwa yule mume kumhudumia mwanamke huyo bisababi lhamli, kwa sababu ya ujauzito aliyokuwa nao. Wakadha, na hivyo hivyo almafsukhu nikahuha, mwanamke ambaye kwamba ndoa yake imevunjwa na kadhi, yeye huyu hana kuhudumiwa chochote ila atakapokuwa mjamzito, ataingia katika hukumu ya mwanamke aliyeachwa talaka tatu, kwamba akiwa mjamzito atahudumiwa mwanamke huyu bisababi lhamli, kwa sababu ya ujauzito aliokuwa nao. Kwa hiyo wakadha almafsukhu nikahuha, na hivyo hivyo mwanamke ambaye kwamba imevunjwa ndoa yake na kadhi, la tajibu nafaqatu laha, si wajibu mwanamke huyu kumhudumia, ila kama atakuwa mjamzito atakuwa ni mwenye kuhudumiwa kwa sababu ya ujauzito.